Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine ametoa onyo kali kwa serikali ya Rais William Ruto akisema kwamba ifikiapo mwezi Januari huenda Rais William Ruto akaweza kuondolewa ofisini. Kulingana na kinara huyo wa Azimio la Umoja, anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kuweza kupunguza gharama ya maisha. Kinara huyo amezungumza hayo wakati ambapo ameweza kuzuru katika kaunti ya Migori siku ya leo, ambapo hii leo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja waliweza kuzuru kaunti ya Migori. Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga ameanzisha shughuli yake ya kuweza kusajili wanachama wapya ambao wanajiunga na chama cha ODM, na hii leo kinara wa huyo wa Azimio la Umoja akizungumza wakati ambapo amekuwa kule Migori, Raila amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kutimiza ahadi ambazo ilitoa kwa Wakenya na pia serikali hiyo imeshindwa kuweza kupunguza gharama ya maisha kama bei za bidhaa hapa nchini Kenya, akitumia mfano bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto ilipaswa kupunguza mafuta ama bei ya mafuta kutoka shilingi ama kupunguzwa kwa shilingi 40, lakini tuliweza kushuhudia hapo jana ambapo sasa mamlaka ya kudhibiti mafuta hapa nchini Kenya, nazungumzia EPRA, iliweza kutangaza kwamba mafuta yameweza kupunguzwa kwa shilingi 5, shilingi 2 na shilingi 4 pekee, jambo ambalo limeweza kuwakera Wakenya. Hata hivyo, Raila anasema kwamba bado wataendelea kuishinikiza serikali ya Rais William Ruto ili iweze kuangazia maslahi ya wananchi wa kawaida. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anaendelea kuishtumu serikali ya Rais William Ruto akisema kwamba imeshindwa kupunguza gharama ya maisha. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia Rais William Ruto akisema kwamba anajaribu kila awezalo ili kudhibiti uchumi wa taifa na tayari amedhibiti uchumi wa taifa.